My mama called, see you on TV.
Mimi hapa mbele yenu naitwa Chichi, mtoto wa Afande Teddy na Ali Mazoea. Asanteni kwa kuja kwenye sherehe yangu. Kwa majina naitwa Francisca Faustin, ni mhitimu wa kidato cha sita shule ya Ziba Sekondari. Napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa kitu walichoniandalia siku ya leo. Napenda kuwashukuru walimu wangu kwa kufanikisha mimi kufika hapa. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwapa wazazi wangu afya bora, kuwapa wazazi wangu afya njema na nguvu ya kuendelea kupigana kwa ajili yangu mimi. Napenda kuwasihi wale watoto ambao wanaona kwenda shule ni kitu cha ujinga, sio kweli. Kwenda shule ni kuongeza maarifa pia. Wazazi waendelee kuwasupport watoto ili wafike hapa siku. Wageni waalikwa kwa kuja katika hii shughuli na kuifanikisha, maana bila wao tusingeifanikisha. Mungu awaongezee walipotoa, pia waendelee kujitoa katika shughuli za watoto wengine.
Mhitimu Chichi ni mtoto mzuri, amekuwa akiniita anti tangu anakuwa mdogo. Mama yake ni rafiki yangu sana. Tangu anaposoma mdogo mpaka anakuwa, tulikuwa tuna wasiwasi sana kwa sababu ana mwili mkubwa, lakini Mungu saidia, amekuwa na tabia njema, amekuwa na muonekano wa yani hajajifanya mtu mzima, amekuwa mtoto kulingana na hali yake. Kwa hiyo namshauri aendelee kutuheshimu wakubwa na wadogo, aheshimu kila anayemwona na kuwa na nidhamu popote anapoenda ili aweze kufika malengo yake mazuri. Heshima yake ndio iliyomfikisha hapa, na namshauri sasa katika mitihani inayokuja form 6 akatulie, amtangulize Mwenyezi Mungu, afanye vizuri na Mungu atamsaidia.
Na mimi ni mwalimu wake, lakini pia ni mzazi wake, ni mlezi, ni family members. Binti yangu huyu Chichi, kwanza tunamshukuru Mungu kumuongoza. Amekuwa na safari ndefu ya kidato cha kwanza cha tano mpaka cha sita na leo anahitimu kwa kufanyia mahafali. Kwa kwanza tunampongeza, na mimi kama mwalimu wake, mlezi wake, mjomba wake nampongeza sana. Ameonyesha ushirikiano na juhudi nyingi kwenye kusoma pamoja na changamoto za kuugua hapa na pale, lakini ni mdada ambaye amepambana. Afya yake ilikuwa sio nzuri, lakini ameendelea kupambana na hata matokeo yake ya moko yamekuwa ni mazuri mno. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu kwa matokeo yao ya kidato cha sita ambao nadhani mwezi wa tano wataanza mitihani. Tunamwombea kila la heri, Mungu amjalie afya njema yeye na wanafunzi wenzake, afanye vizuri ili baadaye aende kwa chuo kikuu. Hayo ndio matarajio yetu kama wazazi na walezi, na hatuna wasiwasi kabisa, tunaendelea kumwombea Mungu ili amtangulie katika safari yake ya mitihani ili afike viwango ambavyo tunavitaka kwa ajili ya ufanisi wa maisha yake ya baadaye.
Now they always say congratulations. Worked so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hating, say we